Wadau ndo kurauka, sema kuchoka mgongo wa naangalia gidhaa imesonga mbaya, eish, sijui hadi nifanye aje, lakini kwanza lazima nigotee baby wangu, nimpige tubusu kidogo hapa hivi nijue vile alilala, juu najua nikilala pia alilala. Kidogo kidogo nakumbuka lazima nisome ka Bible pale hivyo Ephesians na Matthew kidogo kidogo. Alafu ndo niachie God hapo pengine tujue siku itakuwaje, amen. Alafu nakumbuka lazima usafi muhimu, naeka karai yangu pale hivo, nachukua maji, naeka maji kumbe ilibaki kiasi tu, lakini maji itaniokolea, si unajua tu mabachela kawaida. Naoga lakini bado ni baridi. Sasa nashangaa kwanza ni brush meno ama nifanye aje, lakini naonelea kwanza, acha kwanza nioge mwili inda. Hivi sasa ndo tunaoganga mabachela. So hii nyumba ya mabachela hapa hivi ndo pale penye umeogea tu ndo unajipanguzia. Alafu kumbuka blanketi ndo unajipanguza nayo kama towel, unajipanguza vizuri. Uko ready kupaka mafuta yako pale hivyo Arimis. Tulibadilisha jina sasa tunaita Shodhe. Unajipaka vizuri, una make sure kila part imeguza mafuta vizuri. Yaani unakaa tu uko smart, hata wenzako wakikucheki, yani unajua eish, huyu mzee ashapaka ile kitu unajua. So by the way tuna value mafuta sana kuliko kila kitu. Afadhali hata utoke bila kukunywa chai lakini upake mafuta. Nachukua kashati kangu mbio mbio pale na kadunga. Nikisha kadunga naangalia kama niko sawa, niko fiti kabisa. Naangalia wallet, ya ka 10 bob tu ndo nilikuwa nimebakisha pale. Haka ka 10 bob kangu lazima katanibaia mandazi. Nakaeka kwa mfuko vizuri, nafunga belt vizuri. Unajua sisi wale wasee wenye tumekonda, wanga unaweza zungusha mshipi mara tatu ama hata mara nne ikiwezekana, unacheki, una make sure umekaza hivyo, unaona. Nikienda kutoka nachukua tu slippers twangu, alafu na confirm kama nilizima bulb, nilizima bulb. Alafu naangalia kona zote nione kama kuna msee mwenye amenicheki nikifunga, azii hakuna msee amenicheki. Natoka teki, nateremka stairs, nateremka nasonga nasonga, lakini chini ni mbali, so na lazima nichungulie, bado sijafika. Chini ni mbali wasee, unacheki. Nikitoka nje ya gate na confirm kama nimeonekana zii. Alafu kidogo kidogo ni ile natoa swara kwa mguu, nagotea msee wa M-Pesa. Ah, ni aje fala, fiti sana fala mwenzangu. Nasonga, staki story za wasee sana, hata kama ni kwa celeb area. Napiga kona ya kwanza. Nikishapiga kona ya kwanza napata msee wa nduthi. Oya msee, toka, time is money, bro, pita. Alafu anaacha napita. Nikishapita, nasonga, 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 napata fala mwenzangu pia amekaa pale hivyo chini. Huyu fala hata hananga form, wacha tu niende. Nafikiria nirudi, hapana. Nategwa naanguka, nikishaanguka nashindwa wa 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 wa. Sasa haraka ilikuwa kwenda wapi? Ah, na kiatu sasa imetokana na sina madoo. Acha niende pale kwa fundi nimwambie anitengenezee. Unajua huyu fundi ni beshte yangu, nishaimwamulia form. So leo nadhani atanitengenezea for free. Ayaya, fundi, hii kiatu imeharibika hapa hivi, unaweza nitengenezea? Hii manze ni rwabe. Wa wa wa. Ama uvae hiyo? Zii, hii kiatu haiwezi nitoshea hapa hivi fundi. Wewe nitengenezee hii yangu niende. Ah, sawa sawa basi wewe ngojea nikutengenezee alafu uende. Lakini nimeumia, unaona hapa? Nimeumia vibaya sana. Basi nipatie nione. Ah, iko fiti kabisa fundi. Acha nivae. Sasa tutaonana by then, nikipata madoo nitakaa hivi, sitatoroka, si sawa? Ah, kweli kweli. Natoka so naenda zangu mbio mpaka pale hivyo kwa job. Alafu kumbuka nimengojwa mbaya. Sasa nashindwa niharakishe ama nitembee. Natembea tu hivyo. Nafika base fulani naona hapa hivi kunapikwa mandazi. Siwezi pita kama sijakula mandazi zangu mbili hapa hivi. Bro, si unipe mandazi mbili? Ah, shukran. Nasonga. Hii ndo walking style yangu nikienda kwa job. Alafu sasa nikishaenda hivi kidogo napatana na Kawagido. Kawagido kaoga. Kidogo napatana muri wangu Njoro, inda rrr, inda rrr, Njoro. Njoro ni yule msee mwenye hujulikana na kila mtu area. Njoro uko fiti? Saa tuonana. Njoro hapa ni celeb wa mtaa, lakini ukikaa mbaya anaweza pita na wewe. Kidogo kidogo kwenda mbele nikagotewa na wamama. Ah, ni ajeni? Ah, mko fiti? Ah, sawa sawa. Nikasonga. Kufika hapa hivi kwa job, nikapata mbogi imeningoja, lakini sana nashindwa nitawaelezea nimetoka wapi. Ah, we manze umetukalisha, achanga ufala wewe, eh. Man umenikalisha, nilikuwa nataka kwenda job lakini sijanyolewa. Hebu kama uninyoe teke teke. Nikachukua pale hivyo kitambaa yangu safi pale hivyo, eh. Niko ready kumshave. Manze na usiniumize kaa last time bana venye ulininyoa. Nikamnyoa. Ni aje Mapesa?
Hii movie ndio nilikuwa natafuta, uko nayo? Hey, iko hapa hivi. We, oya, kijana wangu wa kazi, hebu mtafutie hapo hivyo sawa. Mi na nikaendelea tu na kazi yangu pale hivyo. Na hii spirit ni baridi mbaya, kwani ilikuwanga wapi? Nikafungua mpizi, nikamwachilia aende hapo nje. Wasee, nimenyolewa ka Bob Marley. Hiyo kichwa mnaona? Kama ukae hapa. Mpizi, umeona hii picha? Mapesa, kama uona hii picha ndo uache kunyonga. Kam. Ai, acha niwaambie bana. Heri mimi mwenye nanyonga kuliko nyi watu wa 2 minutes eh. Ai, lakini huyu manzi sio ukweli. Huyu manzi ni ukweli? Ah, huyu ushaimuona? Acha kutuonyesha picha za Facebook hapa hivi. Ai, walai huyu ni demo mwenye mimi najua. Haya, fanyaje? Uko na namba yake? Hiyo ndio evidence. Uko na namba yake? Kama uko na namba yake nipatie. Acha nitoe simu unipatie namba yake. Sinsa 07 si ni ile nikachukua namba ya huyu manzi, lakini bado huyu muri wangu anashinda akiinsist, Mapesa na uache kunyonga bana. Manzi utanyonga hadi lini? Sasa ifika mwisho. Haya, si ni ile nikachukua namba nikaisave vizuri pale hivyo Black Queen juu wenyewe nako kanakaa tu katamu. After kukasave ni ile bado wananiinsistia Mapesa na history ya kunyonga manzi ikuwe end. Mimi nawaambiaje? Ai, ni leo tu, kesho ai aka manzi katakuwa ndo kakulalia eh? Ile pillow unacheki ama mattress unacheki.